Ya Mapato Tanzania katika kipindi hiki cha mwezi Septemba imeweza kukusanya fedha taslim kiasi cha trilioni 1.767, hii ikiwa ni sawa na asilimia 97.2 ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa kipindi hiki cha mwezi Septemba. Na malengo yetu yalikuwa ni kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.817. Napenda mfahamu ndugu wanahabari na Watanzania kwamba kiasi hiki ambacho tumekusanya kwa mwezi huu hakijawahi kutokea katika historia ya Mamlaka ya Mapato tangu kuanzishwa kwake. Kipindi hiki cha mwezi Septemba, miezi mingine yote na miaka mingine yote ya kipindi hicho hatujawahi kukusanya kiasi hicho cha fedha chenye ukubwa wa hiyo trilioni 1.767. Na tukilinganisha katika kipindi cha miaka miwili, yaani mwezi Septemba wa mwaka 2018 na mwezi Septemba mwaka 2019 huu tunaozungumza leo, ukuaji wa ukusanyaji huo mapato umekuwa ni kwa asilimia 29.18. Lakini pia tunakiri kwamba ufanisi huu ni mwendelezo, kwa sababu toka mwezi Julai tulipoanza tumekuwa na ukuaji. Tumekuwa tukikusanya kiasi ambacho tunaona tunakuwa. Mathalan, katika kipindi cha mwezi Julai tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.256 kati ya trilioni 1.366 ambayo tulikuwa tumejiwekea kwenye malengo yetu, hiyo ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 91.92. Ukuaji huo uliendelea hata mwezi Agosti tukakusanya tena kiasi cha shilingi trilioni 1.353, ikiwa ni sawa na asilimia 96.05 ya malengo ya kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.409 katika kipindi hicho. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba utendaji huu una mwelekeo mzuri. Lakini utendaji huu una tafsiri gani? Zipo tafsiri nyingi. Ya kwanza, tunaamini kabisa kwamba Watanzania sasa wameweza kuelewa, Watanzania wameweza kuamua, Watanzania wameweza kuitikia wito wa serikali ya awamu ya tano ya kwamba ni lazima tujitegemee. Tunajitegemeaje? Ni lazima tujitegemee kupitia kuibua na kukusanya mapato yetu ya ndani kwa maendeleo ya taifa letu. Hili ni jambo la pekee sana, na kwa kweli nichukue nafasi hii ya pekee kuweza kuwashukuru Watanzania, kuwashukuru walipa kodi wote kwa mwitikio huu. Nipende kuwashukuru walipa kodi wote, nipende kuwashukuru Watanzania wote, na kwa namna ya kipekee kabisa niishukuru serikali kwa maana ujumla wake. Kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna makatibu wakuu, kuna watendaji mbalimbali wa taasisi za serikali, lakini si hao tu, niwashukuru kwa namna pekee asasi za kiraia ikiwa ni pamoja na ninyi wanahabari. Maana ninyi kazi yenu kubwa ambayo mmekuwa mkitusaidia na hata sasa mpo ni kutusaidia kufikisha elimu ya umuhimu wa kulipa kodi kwa wananchi. Kwa kweli kusisitiza, mbali na mafanikio haya, tunaendelea kusisitiza wananchi wote na pamoja na walipa kodi kuendelea kulipa kodi kwa hiari. Na mtakubaliana na mimi kwamba mafanikio haya ambayo tumeyapata ya kukusanya kiasi cha kihistoria hicho cha 1.7 trillion yanakuja na changamoto. Changamoto kubwa kwenye mafanikio haya ni kuendeleza kiasi cha ulipaji kodi. Maana ukikusanya leo 1.7 alafu kesho karudi chini, ukisama mwisho wa siku unakuwa una kitu, sio? Kwa hiyo tunaona ni changamoto sisi kwetu, kwa maana sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini ni changamoto kwa walipa kodi wenyewe, ni changamoto kwa wananchi wenyewe, kwa sababu bila ushirikiano wetu wa pamoja hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo changamoto hii naomba wote sisi kwa ujumla wetu katika utatu wetu, kwa maana ya Mamlaka ya Mapato, wananchi pamoja na walipa kodi, wote kwa pamoja tuishikilie na tuhakikishe kwamba tunaishinda ili tuweze kuendeleza na tuweze kufanikiwa kama ambavyo serikali yetu imetuelekeza kukusanya mapato ya kutosha kwa mujibu wa sheria na kuweza kuendeleza miradi mbalimbali ya kiuchumi hapa nchini.
Sikia kamishna mkuu alivyoelekeza, Mbeya pia tunajitahidi kufanya vizuri. Tunajua tulitoka kugumu kidogo, lakini tunakoenda tunaenda ambako tunauona mwanga. Na kwa mwezi huu sisi tumeweza kufanya vizuri, tumekusanya kwa asilimia 161 kufikia lengo letu. Kwa hiyo niwaombe na niwaase wafanyabiashara wa Mbeya, tulipe kodi. Tulipe kodi na tuone fahari kulipa kodi. Najua kuna wengine bado ni wajanja, wanatukimbia, wanatukwepa, hawatoi risiti. Ni wasii sana.
Tunapolipa kodi ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, na tukifanya hivyo tunafikiri hatuwezi kueleza sana. Ninyi wenyewe ni mashahidi ya mambo mazuri ambayo yapo katika nchi yetu yanayoweza kufanyika. Lakini wewe kulipa kodi kutatuwezesha sisi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ona fahari kulipa kodi.